Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba Paroko, Baba Mutunga, nitambue pia uwepo wa mapadri wote mliopo, kiongozwa na Baba Paroko Kazi Kunema kutoka parokia Nzuguni, watawa wote mliopo, waumini wenzangu, Kristo
Tumaini letu
tumaini letu.
Kristo.
Nitambue pia uwepo wa viongozi wenzangu wa kiserikali kiongozwa na diwani wa kata ya Ihumwa pamoja na mwenyekiti wetu wa mtaa. Nasimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo kushiriki kwenye ibada ya misa takatifu na sehemu yake ya pili ambayo ina lengo la kukusudia kufanya kazi ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kipekee ya kufika hapa siku hii ya leo. Na kama alivyosema Baba Paroko, jambo hili lilipangwa muda mrefu, na bahati mbaya kila siku tukipanga ratiba yangu ilikuwa inakuwa inaingiliwa na jambo lingine. Hivyo mwezi mmoja uliopita tukakubaliana na Baba Paroko kwamba tuifanye iwe tarehe 1 mwezi wa 12, nikiamini kabisa siku ya leo nitakuwa nina nafasi ya kuweza kushiriki siku ya katika ibada hii. Nikiwa najiandaa kuja Ihumwa kushiriki kwenye ibada hii, nikapata safari nyingine ambayo ilikuwa inanifanya nisiwepo hapa siku ya leo, lakini Mungu alitaka nije nishiriki nanyi siku ya leo. Niliogopa kumpigia simu Baba Paroko kwa sababu tulikuwa tumeshailisha zaidi ya mara mbili, lakini nikiwa Dar es Salaam nikijiandaa kwa ajili ya safari, nikasema ningempigia simu baba kumuomba radhi na kumuomba mtu mwingine aje aniwakilishe, lakini safari yangu ilipaswa iwe jana usiku ikaahirishwa, na hivyo nitasafiri leo. Lakini baada ya safari kuahirishwa kwa sababu nakwenda nje ya nchi, nikasema nikimbie Dodoma niwahi ibada afu nirudi tena Dar es Salaam. Sasa wakati nimekimbia jana airport kuwahi ibada ya leo, maana nitaka nianze kusali na nishiriki pia katika harambee. Kwa nimefika airport, ndege iliyokuwa nipande kuja Dodoma ikapata hitilafu, na wakawa hawajui ni muda gani itakamilika. Nafsi yangu ikawa nzito, nikaamua kurudi nyumbani. Nikampigia simu Baba Paroko nikimuomba kwamba nitajitahidi nije na ndege za asubuhi. Nilipotafuta ndege za asubuhi leo, ndege zote zimefutwa asubuhi, hakuna ndege kutoka Dar es Salaam. Nikamwomba radhi Baba Paroko, nikamwambia baba, nimejitahidi lakini nafikiri nimeshindwa. Sauti alionijibu Baba Paroko ilibaki na deni kubwa sana kwangu. Alinijibu kwa unyonge sana kwamba basi kama imeshindikana nitafutie mtu niletea kuwakilishe. Lakini sauti ya kwanza wakati namwambia ninakuja na ya pili zilikuwa zina mabadiliko makubwa sana. Moyoni nikajiambia nitafute namna yoyote nije nishiriki. Kwa bahati nzuri nikafanikiwa kupata train Kwa hiyo nimeondoka na train Dar es Salaam, nimeingia hapa saa 5:30, nimepitiliza kuja kanisani.
Makofi kwa Bwana Yesu, makofi tena.
Ni safari ndefu, lakini naamini Mwenyezi Mungu ana kusudio lake. Kwa hiyo nikimaliza hapa narudi tena kupanda, natafuta usafiri kurudi Dar es Salaam ili kusafiri usiku na kwenda Uingereza kwenye mkutano. Kwa hiyo nitaondoka leo leo. Lakini nimekuja kwa sababu ya mambo makubwa mawili. La kwanza, mimi ni Mkristo mwenye hofu ya Mungu ambaye ninafahamu nini maana ya kanisa na kazi ya kumpendeza Mungu.
Makofi, makofi na vigelegele.
Na bahati nzuri sio tu Mkristo Mkatoliki, lakini pia maisha yangu yote nimetumia zaidi ya 80% ya maisha yangu kuishi kanisani. Nimekuwa mtumishi kanisani, lakini vile vile nimesoma seminari kwa ajili ya kwenda kuwa padri. Bahati mbaya katikati hapo teknolojia. Kwa maisha yangu mimi ni ya kanisani. Kwa hiyo nilisema lazima nije nishiriki nanyi jambo hili kubwa la kumpendeza Mungu. Lakini la pili na kubwa zaidi, ukifanya kazi hii ni kazi ya kumpendeza Mungu, ni kazi ya baraka. Wakati naingia nilikuwa namsikia MC, nilisikia kataja watu wanakwenda kwenye miziki, watu hata hawajaombwa wanapeleka hela wenyewe. Lakini pia mimi nikajiuliza, mbona kuna vitu tunavifanyaga ambavyo havina baraka kwetu, lakini tunatumia nguvu na mali nyingi sana. Kwa nini isiwe katika kazi ya kanisa? Hivyo ndugu zangu Wakristo wenzangu, leo niko hapa kuungana nanyi kwa ajili ya jambo hili kubwa, na naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kutuonyesha njia ili tuweze kufikia malengo na makusudi yetu ambayo tumejiwekea. Naomba mniruhusu nianze hotuba yangu fupi. Kwanza kushukuru uongozi wa kanisa kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika kuja kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili ya siku ya leo. Nimefarijika sana kwa sababu kama nilivyosema, baraka zetu tunazichotea humu, na kwa mtu wa nafasi kama ya kwangu ambaye unahitaji sana Mwenyezi Mungu akusimamie na akuongoze, sehemu nyingine nzuri ya kuchota baraka ni kushiriki katika kazi zimpendezazo Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana uongozi kwa heshima kubwa mlionipatia ya kuja kuwa mgeni rasmi siku ya leo. La pili, niwapongeze waumini wenzangu, Wakristo wenzangu. Nimeliangalia kanisa, ni kanisa kubwa kweli kweli. Mlipotoka na mlipofika ni pakubwa sana. Nasimama hapa kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Nilikuwa napiga hesabu gharama ya ujenzi wa jengo hili la kanisa kukamilika ni bilioni 1 na milioni 50 ambazo mmekwisha kuzichangia mpaka hivi sasa ni zaidi ya milioni 565, 61. Na bado kwenye fomu mwenyekiti ametuambia kuna kiasi cha shilingi milioni 65. Au iko ndani yake mwenyekiti? Haipo. Na bado kwenye fomu kuna shilingi milioni 65. Ndio maana nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, mmejinyima sana kulifikisha hapa kanisa. Ni mapinduzi makubwa, ni hatua kubwa sana. Hongereni sana kwa hili ambalo mmelifanya. Naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutusimamia ili tukamilishe pale palipobaki padogo, ili basi muda mfupi ujao na sisi tusali katika mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki zaidi. Hongereni sana waumini wote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. La tatu, kwa nini Tunashiriki kwenye zoezi la siku ya leo. Kama Mkristo, naamini kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kila mmoja kwa nafasi yake, na ushiriki wa kila mmoja una maana kubwa sana kwake na si katika macho ya wanadamu. Bahati mbaya sana, Wakristo wa leo tumekuwa wema sana mbele ya macho ya watu na tunasahau kwamba hazina yetu sio ya duniani, hazina yetu ni ya mbinguni. Viko vitu tunavifanya vingi sana vya kawaida, vya kupita, tunavipa thamani kubwa sana. Lakini yakija mambo haya ya kumpendeza Mungu, wengi sana huwa wanarudi nyuma na kuonekana kwamba ni shughuli ya watu fulani, wa kada fulani. Leo ndugu zangu wa Kristo wenzangu, niko hapa pia kuwatia moyo kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ana uwezo wa kufanya tukafikia malengo yetu.
Amina.
Kwa hatua ambayo tumeianza na hapa tulipofika, tunaweza kumaliza vizuri. Asijisikie mtu unyonge kwa kiwango alichonacho, lakini ajue Mwenyezi Mungu anamuona kwa dhamira yake na kile ambacho amekusudia kukifanya. Wakristo wa leo tumebadilisha attention. Ukienda kwenye kitchen party, ukienda kwenye harusi, kwenye michango, huwa tunakimbilia sana mic zile na kuambia watu waliojaa kwamba mimi na familia yangu tumejipanga tutachangia shilingi bilioni 1 kwenye harusi hii. Lakini unafanya jambo kwa ajili ya siku moja tu, ambapo ukimaliza kula wali mweupe na pilau na kiazi na Fanta Passion, siku imeisha. Lakini Mkristo huyo huyo akirudi kanisani kesho yake, wakati wa sadaka, huwa tunaitafuta hela ndogo kuliko zote ndio ya kutoa sadaka. Ndio ukweli. Na kama vidole vyetu huwa vinajua, ukiingiza mfukoni una 10,000 10,000, una 5,000 na 1,000 1,000, kidole kitatoka na shilingi 1,000. Hiyo ndio ya Mungu. Lakini tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia na kutuwezesha kufika hapa kwa mambo mengi sana. Mimi nimepata nafasi ya kuwa kiongozi katika serikali kwa miaka 9 hivi sasa, nikihudumu kama naibu waziri na kama waziri. Nimetembea Tanzania nzima, nimekutana na watu tofauti tofauti. Mkristo uliopo humu ndani, mshukuru Mwenyezi Mungu kama una uwezo wa kuamka asubuhi ukajua asubuhi utakula nini, mchana utakula nini na usiku utakula nini. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yuko Mtanzania mwenzako anaamka ajui pa kuanzia. Kama wewe uko hapa ndani kanisani una simu zaidi ya 3 na una uwezo wa kuziweka vocha na ukalipia na bando, likikatika tu muda huo huo, kuna yuko mwenzako anasikia tu kwa maana kwamba kuna simu za kupangusa au kuna simu ndogo, anasikia. Kama wewe Mkristo ulioko hapa ndani kanisani una uwezo wa kuwa na makabati 4 ya nguo, ukachagua nguo ya kuvaa na zingine mpaka unazisahau. Kuna mwenzako hana uwezo wa kuibadili nguo kwa mwezi mmoja. Sasa unajiuliza, wewe ni nani ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia hayo yote? Shukurani ya Mwenyezi Mungu ni ipi kwa mambo makubwa ambayo anatutendea? Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya mambo yampendezayo yeye, likiwemo hili la kuikamilisha kazi ya ujenzi wa nyumba yake. Hivyo nichukue fursa hii kuwatia shime na kuwaomba Kristo wenzangu muungane nami katika zoezi hili kubwa siku ya leo. Na kwa namna ambavyo nimesafiri mpaka kufika hapa, natumai pia katika kuja kwenu hapa mbele kuniunga mkono, Mtafikiria pia ile safari ambayo nimetoka mpaka nimefika hapa na namna ambavyo niliamua kuweka muda kwa ajili yenu kushirikiana nanyi siku ya leo. Ningefurahi kama mtaniunga mkono kwenye jambo hili siku ya leo. Tuifanye kazi ya Mungu pamoja. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Wakati Yesu anapita katika miji ya Samaria na Galilaya, anakutana na wakoma 10 ambao walihitaji utakaso wake. Na Yesu akamwambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Wakaenda kujionesha kwa makuhani, wakatakasika. Katika wale wakoma 10 ni mmoja tu aliyerudi kumshukuru Mungu. Na Yesu alimuuliza, wale kenda wengine wako wapi? Mkristo mwenzangu, siku ya leo uifanye siku ya baraka. Usikubali kuwa sehemu ya kenda. Uungane nami kwa ajili ya kufanya jambo la kumpendeza Mungu siku ya leo. Ni imani yangu ya kwamba tutashirikiana kwa pamoja tuweze kuikamilisha hii kazi. Mwisho, ukienda sehemu watu wakikusomea risala, hata ukiongea maneno mazuri vipi, kuna sehemu wanaisubiri.
Makofi na vigelegele tena we, makofi tena. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri. Mseminari huyu.
Kuna sehemu wanaisubiri, na sasa nimefikia katika eneo hilo. Ndugu mwenyekiti, la kwanza ambao ndo limekuwa nalifanya kote, bahati nzuri ninaye shahidi yuko nyuma yangu, Baba Kazikunema, yeye ni shahidi wangu kwa ile ambao nitalisema. Mimi nikialikwa kuwa mgeni rasmi huwa sipendi kuchangia, isipokuwa huwa napenda kuwa sehemu ya safari ya kukamilisha jambo. Kuna utofauti.
Makofi na vigelegele.
Kuna utofauti. Ukiniita kuchangia, nitakuchangia alafu nitaachana na wewe. Tukisafiri pamoja, nitachanga leo mpaka jambo likamilike. Sasa mimi
Makofi.
nimeamua kuchagua kutokuchangia, ila niungane na wanaparokia tukamilishe hii kazi kwa pamoja, mimi na ninyi, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Baba Kazikunema, tulifanya kazi hii pamoja Kigango pale Nzuguni. Nafikiri unakumbuka niliyasema haya maneno
Ni kweli anasema, ni kweli. Waseminari wanajuana bwana, ni kweli.
na tulikamilisha kazi ile. Naomba niarejee tena hapa leo. Nimeliona kanisa. Kanisa ni kubwa, linahitaji fedha nyingi. Nikisema tu leo nikamilishe kwa kusema ahadi yangu kwenu, nitakuwa sijawatendea haki. Na kama baba paroko alivyosema, tunaamini kanisa hili likikamilika litahudumia watu wengi sana. Na Dodoma inaendelea kupanuka sana hivi sasa. Hii Ihumwa ya miaka 7-10 iliyopita sio ya leo. Ihumwa imebadilika. Kwa tunaamini pia ya kwamba kanisa hili litakwenda kuwagusa watu wengi sana. Na pia bahati nzuri kabisa imekuwa ni sehemu ya hoja ya Mheshimiwa Diwani, ile barabara ya kuanzia pale lami kuingia ndani huku, tumeshapata kibali cha kuruhusiwa kumtafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Kwa hiyo
Makofi wewe, makofi tena, makofi.
maana yake italifanya kanisa hili liweze kufikia kwa urahisi sana. Hivyo tunao wajibu kuhakikisha kwamba Nashirikiana nanyi ili tuweze kufikia mwisho kwenye jambo letu hili la hasa kwenye kupaua. Nimeangalia mahitaji tulionayo, tunahitaji shilingi milioni 247 kwa hivi sasa, na katika fedha hizo bati peke yake za kuwezeka kwenye kanisa letu ni shilingi milioni 66, bati peke yake. Na bahati nzuri nilikuwa naambia mwenyekiti tuna milioni 65. Kwa hiyo naamini milioni 66 itafika. Nikamwambia kote tulikopita huko tulikuwa tunagawana majukumu hivyo. Hapa hivi sasa ndugu waumini, bati za kuwezeka zipo kwa fedha ambayo ipo hapo, bati zipo. Kinachobaki kikubwa sasa cha kuanzia hapa, sababu bati zile haziwezi kuning'inia. Kwa hiyo kuna vyuma ambavyo vinakuja hapa, na vyuma vinagharimu zaidi ya shilingi milioni 88 kwa awamu mbili, ukiacha gharama ya fundi ya milioni 41. Lakini vyuma vile vyenyewe vinagharimu hiyo. Kwa hivi sasa ili tuwe tuna uhakika wa kuanza kusali humu ndani pasipo changamoto ya jua na mvua, kwa fedha ambayo iko pale tuna uwezo wa kununua bati na tukatoa oda pale Alaf, kazi ikaanza, ili sisi tuanze sasa kwenye vyuma. Na mtihani ambao tunajipa hapa leo ni upatikanaji wa vyuma, na vyuma gharama yake imesemwa pale. Sasa ndugu zangu, naomba nihitimishe kwa kusema ya kwamba mimi kwa nafasi yangu nataka niwaahidi jambo moja. Nafahamu ya kwamba njia pekee ya mimi kuweza kuendelea kufanikiwa ni pamoja pia na kuacha alama katika sehemu ya kanisa langu, hasa Katoliki ambayo mimi ni muumini wake.
Makofi tena mazito.
Nitafanya vitu viwili. Cha kwanza nitaondoka na yale mahitaji ya vile vyuma. Kabla sijasafiri leo, nitajaribu na nitafanya kuwatafuta nao baadhi ya watu ambao wapo kwenye viwanda vya vyuma. Mimi nikawe balozi wenu, nikapeleke maombi haya rasmi ya kuomba mchango wao kutoka kiwandani kabisa kwenye kutengeneza hivi vyuma, na viwanda zaidi ya viwili ambao naweza kwenda kuomba. Wakati huo na nguvu nyingine zinaendelea, lakini hii nitalifanya la kwanza, na la pili mimi mwenyewe nitanunua vyuma vya kuanzia vya shilingi milioni 10.
Mpe Yesu makofi tena na vigelegele. Makofi tena.
Kwa hiyo nataka niendelee kuipunguza ile idadi ya upatikanaji wa zile Z palings na steel trusses zingine ambazo zinahitajika kwa nafasi yangu, nikiamini kabisa Mwenyezi Mungu akinijalia nitawasogeza sehemu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, shukrani sana.
Makofi na vigelegele.